Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kuungana nasi sambamba kwenye familia hii ya kistaarabu kabisa kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia sehemu imeandikwa all notifications, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kumejitokeza wimbi la watu kuzungumza maisha ya watu muda mwingi sana, na kwa bahati mbaya asilimia kubwa wanazungumza mambo hayo katika njia ambayo ama katika misingi ambayo si sahihi. Wengine wamekuwa wakipotosha umma, wengine wamekuwa wakichonganisha watu, lakini wengine wakiwa wakiumiza mioyo ya watu. Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii na wamefanya vitu vingi sana vya kukera na vya kufurahisha. Lakini moja kati ya kitu ambacho amekifanya usiku wa kuamkia leo kimeamsha hisia za watu wengi sana. Maana si watu wa Kigoma peke yake, bali watu walioamka ni mpaka katika mikoa mingine. Umeona namna ambavyo comments zimekuwa zikitembea, namna ambavyo watu wengine wamekuwa wakichangia. Of course kuna kitu ambacho Baba Levo amekifanya. Tunafahamu huyu ni msemaji kabisa wa WCB na hasa Diamond Platnumz. Amekuwa akimtolea ufafanuzi wa mambo mengi sana na kichwa chake kiko vizuri mno kwenye dolale. Sasa bwana amefanya jambo ambalo wana Kigoma sijui kama wanamuelewa au ni sahihi, lakini wakati mwingine ukweli inabidi usemwe kwa sababu hakuna namna yoyote. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi wanasema, mtu halisi anatambua mtu halisi mwenzie, ama mtu mwenye nguvu na mchango mkubwa basi anatambuliwa na wale wale ambao wanathamini kile anachokifanya. Maana wanafiki siku zote hawawezi kusogelea kwa sababu wengine wanakuwa na chuki mioyoni mwao wanapofanikisha. Kwanza unapoanza unaungwa mkono, lakini unapofanikishwa unakimbiwa na kuonekana mtu wa ajabu. Sasa bwana Baba Levo kama tunavyomfahamu vizuri kabisa, fundi majumba, B Baba mtaalam. Sasa yeye kaamua kumpa heshima msanii Chege Chigunda kabla ya kifo chake, ambako Chege amepongezwa zaidi kwa kufungua milango ya muziki nchi au kwa mkoani Kigoma. Namna alivyoiandika ndio ilikuja kuleta utata zaidi, na baadhi ya watu wa Kigoma hasa marejendali wamekuwa wakiumia sana. Kwanza kabisa amesema aliweka picha ambayo amesimama na watu muhimu kabisa, na akasemaje? Akasema kwamba wawili hao ambao wengi wamekuwa tuseme wamekuwa na chemistry ya muda mrefu, japo pia kumekuwa hakuna stories za mara kwa mara, ila Baba Levo hakuwahi kumtolea neno lolote, kwa maana ya Chege Chigunda pamoja na Baba Levo. Hawa wote ni wawili ambao asili yao ni huko huko Kigoma, yani wanatoka mkoa mmoja, huyu wote ni Kigoma. Sasa Baba Levo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram alieleza kwa namna gani umuhimu wa Chege. Alipambana sana kufungua muziki wa Kigoma, kwani kwa miaka ya nyuma kimuziki mkoa huo ulikuwa nyuma kabisa. Nikinukuu kile alichokiandika Baba Levo amesema, kama Kigoma haitokupa heshima ya kufungua mziki wa Kigoma, hata mimi nikupe mapema kaka yangu Chege Chigunda. Kigoma tulikuwa nyuma sana, tulipambana sana. Mwisho wa kumnukuu. Sasa huu ni ujumbe ambao ulisomeka na unasomeka vizuri kabisa kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, ikiwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba bila Chege Chigunda kusingekuwa na muziki huko Kigoma, jambo ambalo akaja kushindilia nyundo Linex Sunday Mjeda. Tunafahamu naye ni mkongwe wa muda mrefu mwenye heshima yake kubwa kabisa kule Kigoma, na yeye akaja akaona huu mjadala unanifaa, akaja akatia neno. Na unakumbuka kuna kipindi waliwahi kupishana mitazamo kati ya Baba Levo pamoja na Linex Sunday Mjeda, lakini jana bwana Linex akaona isiwe tabu, kitu chema naweza nikakizungumzia, lakini kama ni kibovu pia sitonyamaza, nitamueleza mtu. So alichokifanya jana ni kumpongeza sana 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 Baba Levo kwa hiki alichokisema.
Maana alisema wazi kabisa kwamba mimi nakubaliana na wewe kabisa, ulichokisema ni kweli na ni sahihi kabisa. Sasa huenda kukawa na mvutano mkubwa sana mpaka sasa, kwa sababu kuna baadhi ya comments ambazo naziona pale chini, wengine wanasema wewe tumekuchoka na uchawa wako, Kigoma hututaki, umetusaliti na mambo kadha wa kadha. Kiuhalisia ni miongoni mwa vitu ambavyo mtu usipokuwa makini vinaweza vikakutoa kwenye mstari kabisa. Ila kikubwa ni kwamba ameamua kumpa mtu maua yake mapema kabisa kabla ya kuondoka kwake duniani. Tumezoea kushuhudia watu wengi kusifia mtu akiwa ameshafariki, marehemu alikuwa mwema, marehemu alikuwa na upendo, marehemu alifanya hiki, marehemu alifanya kile. Pasi tunasahau kwamba marehemu anaweza akaambiwa kabla hata umauti umemfika, kabla hata hajaaga dunia. Unaweza ukamwambia jambo lolote lile la msingi na yeye akafurahia. Hakuna kitu kizuri kama mtu kujitambua na kufahamu mchango wako kwenye jamii ungali bado hai. Ni jambo ambalo linaongeza nguvu kabisa, linaongeza hamasa, lakini pia inakuwa ni chachu kwa maendeleo ya baadaye, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa hafahamu kitu ambacho umekifanya kwa jamii yako. Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho tunatakiwa kujivunia sana sana sana, kwa sababu kuna watu kibao ambao wamefanya vitu vingi ila hawasifiwi mpaka pale wanapofariki. Lakini kuna mjadala mkubwa sana ambao pia nimeuona katika ile post, watu wengine wakisema kuna watu walishafanya mziki Kigoma kwa muda mrefu, mbona hujawapa heshima yao? Nikwambie tu kitu ndugu yangu, hata kama kuna ushindani ama kutoelewana katika baadhi ya fikra, ila kwa hili ni swala ambalo Baba Levo anahitaji kupongezwa, kwa sababu si kitu kidogo na si watu wote watakwambia ukweli pale unapofanya vizuri. So mimi binafsi naungana na Baba Levo, anastahili heshima kama alivyosema Chege Chigunda, amefanya vitu vingi vikubwa. Nadhani na wewe pia unaweza kuwa na sehemu ya maoni yako, maana Hatua TV hatuzuii mtu yeyote wa aina yeyote kutoa maoni yake. Maoni yako ni yapi? Na je, yuko sahihi kwa hiki alichokisema? Ni dhahiri kabisa kwamba Baba Levo anastahili pongezi kama alivyosema. Acha comment yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Namna sahihi zaidi ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sasa ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa kengele itakayokujia. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo mwishoni mwa kila video ya Hatua TV tumekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukigusa pia itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Ukisubscribe nasi tutakuona, utakuwa kwenye sehemu ya familia baada ya kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Share na ndugu jamaa na rafiki, usisahau kuacha comment yako, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.